Kama TASO imefutwa kisheria na TASO ilikuwa na mali ambazo ilikuwa inasimamia kwa mujibu wa sheria, mali zile lazima kufutwa huko kuambatane na kuelekeza mali hizo sasa zisimamiwe na nani. Na imani yangu ni kwamba na mtanisaisha ni kwamba waliofuta TASO watakuwa wameelekeza mali hizo zisimamiwe na nani, maana rufaa ya TASO haiwapi uhalali wa kujifufua kabla hawajafufuliwa. Kwa maana hiyo, kama mali za TASO hazikuelekezwa zisimamiwe na nani, lazima ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya hapa iwasiliane na wizara, kwa sababu haiwezekani mali za umma zikakaa kwa muda fulani bila mwenyewe na vibanda vile wakawepo watu wanaokusanya fedha alafu hazieleweki zinakwenda kwa nani. Sasa bahati nzuri, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wewe ndio msimamizi wa shughuli zote za serikali katika mkoa wako. Wewe hizo zimwelekeze rasi azisimamie kwa niaba ya serikali kuu, utaratibu uwekwe, mapato ya umma yaelekezwe, wale wamekwisha kufa wanasubiri hitima yao, au kama watafufuka basi tutajua huko tunakwenda.
Nilisikia ilivyosomwa hapa ni kwamba mamlaka ile nafikiri ipo sasa hivi kwa rasi wa Mbeya ambaye ni msimamizi wa hii shughuli. Kwa hiyo na mimi understanding yangu iliyokuwepo siku ile kwamba shughuli zote usimamizi na kupokea pesa, kutoa pesa kwa kipindi hichi mpaka itakapoamuliwa vinginevyo itakuwa chini ya rasi Mbeya, na ndio tulivyokubaliana siku ile, isipokuwa nimeona kama ofisi ya rasi Mbeya labda na marasi wote kama wanaogopa ogopa. Mimi niseme alichosema sasa hivi Mheshimiwa mkuu wa mkoa Ole Sendeka yuko sahihi, wale hawa exist. Hata siku ile walikuwa wamekaa mbele, tulikuwa tunashangaa kama barua washaipokea, manake hawapo. Kama kuna kesi, kama kuna nini itakuja huko mbele, lakini sasa hivi jukumu hili ni la serikali na ile barua imeelezea wazi, na kwa maana hiyo basi sisi tunaamini washiriki wote, hata wao wenyewe wanajua msimamizi coordinator ni Mbeya region na marasi wetu na wakuu wa mikoa ndio macoordinator kwa sasa hivi mpaka itakapoamuliwa vinginevyo.
Kwamba TASO inaendelea kukusanya fedha. Tafsiri yangu mimi nikiona hivyo wakati imefutwa ni wizi, wizi wa mali ya umma. Mimi nategemea kabisa kama tuko sincere, tuko serious kulinda mali za umma, natakiwa vyombo vya ulinzi na usalama vifanye kazi yake kuona tumeibiwa fedha ya umma na watu ambao hawaexist wamefutwa.
Na hili swala la TASO nirudie tena, tunakubaliana kwa sababu hata mwaka jana ilitokea tu tukakubaliana, tukasema bwana, kwa sababu tuko kwenye maandalizi, migogoro yao ilishaanza, tukasema kwa sisi huku tuwaruhusu watu tufanye nao kazi wakati wa maonyesho, ili mradi tumepata barua kwamba TASO hawahusiki, sisi tuandae, lakini pia bado kufutwa kwao bado wanaendelea kuendelea na activities zingine ambazo zinahitaji pia, zinahusisha pia mambo ya fedha. Kwa hiyo mimi nirudie tu kusema kama mkuu wa mkoa ambapo ndio mpo hapa, nirudie kwamba kuanzia leo shughuli zenu zimesimama, msijihusishe tena kuchukua pesa. Sisi ofisi ya rasi, kwa maana ofisini kwangu, tafanya haraka inavyowezekana kuwajulisha haya maamuzi na kutaka tafsiri nzuri zaidi, lakini nia yetu ni kuhakikisha kwamba mali na fedha hizo zinakuwa katika mikono salama. Mwisho wa kunukuu.